Habari za wakati huu mtazamaji wa Msasa Online popote pale ambapo upo unafuatilia stori zetu. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter. Umekuwa unatisha sana na sisi tunasema tunashukuru sana kwa kuwa mwanafamilia ambaye haujatuacha hata siku moja. Kwa hiyo tafadhali pia endelea kuwa nasi na usisahau kusubscribe ili usipitwe na stori zetu ambazo tunakuwekea saa 24. Tovuti pia ni www.msasaonline.co. Utakuwa umetisha sana sana. Sasa mezani hapa tuna story ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Ukipita kwenye Twitter, ukipita kwenye Instagram na kwingine sehemu mbalimbali, kuna story ambayo imetembea sana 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 na ni kuhusiana na video ambayo imevuja ikionyesha mtu pamoja na mchumba wake wakiwa wamevujisha video ambayo ni kinyume na maadili. So video ambayo ni ya faragha, lakini wameweza kuiachia kwenye mitandao ya kijamii. Haijawa wazi hasa ni nani ambaye ameiachia, kama ni mwanamke au ni mwanaume, ama tu kuna mtu mwingine pengine alipata kifaa ambacho kilitumika kurekodi video hiyo na akaweza kuiachia video hiyo. Kwa hiyo bado haijafahamika na hatua zaidi zinaendelea kuchukuliwa, pengine itakapojulikana baadaye itawekwa bayana wazi hasa, lakini mpaka sasa hivi taarifa zilizopo hakuna ambaye ametajwa kuitoa video hiyo kunako hadhara. So tukija kuitazama story hii imeibua mjadala sana. Watu wamezungumza maneno mengi sana. Of course kuna neno maarufu sana ambalo linatumika kuzungumzia hili swala, wanasema connection. Ndio sasa hivi watu wengi wanaliongelea hilo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa mwigizaji wa filamu za Bongo Movie ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kuguswa na kusambaa kwa video hiyo, ambapo wakaona sio vibaya pia naye akatoa neno lake, na kupitia mtandao wa kijamii wa Twitter huyu anaitwa Batuli, mwigizaji wa Bongo Movie, akaamua kutoa lake la moyoni, na yeye aliandika hivi kwenye Twitter: Mheshimiwa Rais Samia Suluhu, wewe ni bibi, mama na mwanamke, naamini una nafasi kubwa ya kukomesha janga hili lililoshika kasi kwa miaka hii michache, na watuhumiwa ambao ni wanaume wapo uraiani na hakuna haki kwa wanawake waliokumbwa na udhalilishwaji huu. Sasa hii imeibua mjadala mkubwa sana. Wapo ambao wanasimama upande wa Batuli, lakini pia wapo ambao wanapinga, wanasema kwa nini moja kwa moja amewahusisha wanaume? Lakini pia ina maana kwa upande wa wanawake wao hawajui pindi ambapo wanakuwa wanafanya kitendo hicho cha kurekodi video hiyo wanapokuwa faragha. So imeibua mjadala mrefu sana na watu wamejiuliza maswali mengi sana juu ya hichi ambacho wamekiandika. Kwa nini amesimamia upande mmoja tu wa wanawake? Kwa nini asingeangalia pande zote mbili, kwamba hawa watu kwa nini wasichukuliwe hatua watu wote wawili? Kwa sababu hicho kitendo, kufanya hicho kitendo tayari pia si jambo zuri, kwa sababu haya ni masuala ya teknolojia na muda wote inaweza ikatokea lolote. Inawezekana walikubaliana kurekodi, mwisho wa siku kifaa hicho ambacho walikitumia kikapotea. Kesi mwisho wa siku itasimama kwa nani? Ni kwa mwanaume ama mwanamke? Kwa sababu watu walirekodi na ambaye amevujisha sio huyo, pengine ni mwizi ameiba simu akaweza kuiachia video hiyo akaisambaza kwenye mitandao, tunajua vipi? Kwa hiyo imeibua mjadala sana. So ukipita kwenye comment za watu ambao wamecomment kwenye hii tweet ambayo aliandika Batuli, wengi wanasema kwa mfano huyu anasema haki gani mtu kakubali kuchukuliwa clip mwenyewe, amebakwa, yani hadi makubaliano yao pia ni udhalilishaji jamani. Kwa hiyo asema mpeni break rais asuluhishe mambo ya msingi. Mwingine anasema kaka, naona umemjibu kwa hisia kali sana. Sasa analalamika wakati watu walikubaliana. Ase haya. Anasema mwingine, Batuli nani anakutuma uandike huu upuuzi? Sheria inasema kitendo cha kukubali kurekodiwa ni kosa kisheria. Sasa acha kusema mwanaume wakati wanarekodi wote wawili. Umeona? Kwa hiyo watu wengi wanaonekana sasa kusema bwana, haya mambo hayamuhusishi mtu mmoja kwa sababu wamekubaliana. Mwingine anasema wote ni watu wazima, muda waliokuwa wanachukua video si walikubaliana, sasa inakuwaje unasema amedhalilishwa na wakati ana akili timamu? Unafikiri angekataa kuchukua video tungeyaona haya yote? So kwa nini wao walipokuwa kwenye eneo husika wasingekubaliana kwamba hapana, tusifanye hii kitu ya kurekodi video, Mwisho wa siku amerekodi. Kwa hiyo inashindwa kuwa na upande mmoja ama upande wa pili. So imeibua mjadala sana na watu wamejiuliza kwa nini iwe hivyo. Ukitazama kwa mfano Bwana Nasoro, unaionaje hii?
Kwanza moja kwa moja tunatakiwa tuelewe faragha ibaki kuwa faragha tu, na sidhani kama kuna ulazima sana wa kuweza kutumia hivi vifaa vya teknolojia kuweza kuhifadhi kumbukumbu za design kama hizi za mitindo ya hivi. Kwa hivyo, unajua kitu kama hivi vitu sensitive, vitu vya usiri sana, vitu vya undani havina umuhimu sana kuweza kuvipublish, lakini pia kutumia teknoloji kuihusisha kwenye matendo kama haya sio kitu kizuri. Najua teknoloji bwana ni kitu cha ajabu. Unaweza ukahifadhi kitu kwenye kifaa chochote kile, lakini kikapotea au kikaharibika, ukadhani kwamba labda huenda ile kumbukumbu ikawa imepotea, lakini la hasha. Teknoloji ina vitu vingi sana. Kuna mambo ya backup, kuna mambo ya kufanya recovery na vitu fulani ambavyo vinaendana na hayo mambo, na huenda kumbukumbu ambazo ulizihifadhi kwa kipindi hicho ukidhani ya kwamba labda huenda zikawa zimeharibika ama kupotea, zikarudi kwa njia ambayo wewe hukuitegemea. So sio kitu kizuri sana kutumia teknoloji kwenye mambo ya faragha kama hayo hapo, na ndio maana utaona watu wakubwa sana huwa hawapendi kuhusisha sana mambo yao ya confidential na technology. Nadhani kwa upande wa hawa wawili ambao si ndio wamejitambulisha, wametambulika kama Mama J na Baba J, kitu kama hicho, hawakupaswa kuweza kutumia technology kuihusisha kwenye mambo ambayo walikuwa wanayafanya wao kama wao. Na ukizingatia huenda wawili hao wakawa na watoto ama bado wanatarajia kuja kuwa na watoto baadaye. So hiyo kitu inaweza ikaja kuwaharibia na ikajenga picha mbaya, hata kumbukumbu mbaya pia kwa wanao baadaye, na sidhani kama ni kitu cha maadili kwa wao kuweza kutumia video hiyo. Unavyojirekodi kitu inamaanisha kwamba unataka kuja kuangalia na unaangalia na nani labda. Kwa kuwa tunajua hiyo kumbukumbu ni ya wenu, ni ya kwenu nyie wawili tu, so sidhani kama kulikuwa kuna umuhimu sana wao kurekodi. Lakini pia ukiangalia hayo yalikuwa ni makubaliano yao wenyewe binafsi, si ndio? Sasa inakuwaje tena video hiyo iweze kuleak? Hapo kuna makosa. Kwa upande pia wa Batuli, sidhani kama moja kwa moja ilibidi aende kujaji na kusema kwamba wanawake wanadhalilishwa, kwa kuwa kwenye hizo video kama comment ambazo zinasomeka hapo, wengine pia wanasema wanaume amefanyaje, amedhalilika. Sasa itakuwaje kama mwanamke ndio alihusika na kuilika ama kuivujisha video hiyo? So Batuli hakupaswa moja kwa moja kwenda kujudge kitu kama hicho kwa kuenda kumaanisha kwamba mwanamke ndo amedhalilika, kwa kuwa na mwanaume pia amedhalilika. Na hivi vitu vinajirudia mara kwa mara, sio kwa mara moja. So nadhani labda mamlaka husika kama TCRA na mamlaka za mawasiliano nyingine zote pamoja na vyombo vya sheria vingeweza kukazia zaidi msisitizo na kuweza kuongeza nguvu na kuonesha userious kwenye sheria ili matukio kama haya yasizidi kujitokeza. Nadhani hatua kubwa ingechukuliwa, na sidhani kama rais anastahiki kuhusika na mambo kama haya baada ya kuangalia mambo ya muhimu zaidi kuendeleza uzalishaji katika taifa. Yangu ni hayo tu.
Of course ndivyo ambavyo ipo. Kwa hiyo Batuli kupeleka swala hili moja kwa moja kwenye ngazi ya juu hivyo, sidhani kama ni sahihi. Ni swala ambalo mamlaka husika kama mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA zinapaswa kufanyia kazi na kuweka sheria kali zaidi ili kuhakikisha inazuia haya mambo kwa kweli, kwa sababu licha tu ya kwamba yanaharibu jamii, lakini pia sio jambo la msingi sana, kwa sababu naacha sasa watu wasijadili mambo mengine ya kimaendeleo, waanze kujadili vitu ambavyo havina msingi wowote kunako jamii. Kwa hiyo hii ndo story, na tunaamini kabisa kwamba mamlaka itachukua hatua stahiki kwa wote ambao wamefanya kitendo hicho cha kuachia video hiyo ambayo kiukweli sio nzuri kwa maadili ya Kitanzania, Kiafrika, hata pia katika kuboresha maisha na maendeleo mengine. Kwa hiyo haipaswi kabisa kuchukulia kufumbia macho vitu kama hivi hapo. So tafadhali mtazamaji, endelea kuwa na sisi, endelea kufuatilia stori zetu, usikae mbali na sisi kwa sababu tuna mengi kwa ajili yako. Subscribe pia, tembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter. Asante Msasa kisasa zaidi. Usisahau kuacha comment yako hapo chini, utakuwa umetisha.